Ni Jumamosi tulivu kabisa tarehe 3 mwezi wa 11 2018. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Sports Club mchecheto, JKT Tanzania kicheko, pichi Mkwakwani ya mtisha Mbelgiji. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera abadilishia gia angani Ndanda FC. Zahera aibadilishia gia angani Ndanda FC. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ambaruti afikishwa mahakamani. Habari kamili katika ukurasa wa 17 ni kuhusiana na kusambaza video zake na kurekodi video za utupu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Rukia Alashavu Afcon wanawake. Ni gazeti la Tanzania Daima Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 11 2018. Na gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipamba na habari kubwa kabisa inayosema Simba yasema moto wa hamia Tanga. Moto wa hamia Tanga, Mkwakwani wa mkwaza Mbelgiji kujua mpinzani wake Kafu leo Jumamosi. Habari nyingine katika gazeti nasema ushindi kiduchu wa mkera Zahera. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sterling kusaini mkataba mnono. Ni gazeti Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa inayosema vigogo wa TFF kuhojiwa. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Simba JKT Tanzania kazi ipo. Simba JKT Tanzania kazi ipo. Ni pale Simba itakaposhuka katika dimba la CCM Mkwakwani kupambana na JKT Tanzania kuwania pointi tatu muhimu za ligi kuu Tanzania bara, huku Mbelgiji akilia na pichi ya uwanja wa CCM Mkwakwani. Arsenal versus Liverpool saa 2:30 usiku katika ligi kuu ya Uingereza. Abbas Tarimba avunja ukimya. Habari kamili katika ukurasa wa 31 ni kuhusiana swala gani hilo la kuvunja ukimya? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema wachezaji Leicester City kupaa Thailand. Na habari nyingine katika gazeti nasema Valencia atangaza vita. Ni vita gani hiyo ambayo Valencia ametangaza? Basi nunua gazeti lako la Uhuru ili Jumamosi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema siri ya Salah hii. Ni ipi hiyo siri ya Salah? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru uweze kufahamu kwa undani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Suarez kutua Juventus. Habari kamili katika ukurasa wa 29. Na yeye anataka kukimbia tena timu hii ya Barcelona kwenda huko Italia. Haya basi. Kuweza kufahamu kwa undani zaidi nunua gazeti lako la Uhuru kwa daima Jumamosi uweze kufahamu kwa undani kisa kinachotaka kumtoa Suarez katika timu ya Barcelona kuelekea huko Italia. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kocha Simba awatoa wasiwasi mashabiki. Ni baada ya kulilia ile pichi ya uwanja wa CCM Mkwakwani kuwa ni mbovu na haifai, hivyo ameweza kuwatoa mashabiki wasiwasi kuwa wasio na hofu, ushindi upo. Habari nyingine katika gazeti nasema Morocco atangaza Ngorongoro Heroes mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ambapo Salamba yumo ndani ya kikosi hicho Kabwili, bila kumsahau Paul Godfrey na Eliud Ambokile wakiwa ndani ya kikosi hicho cha Under 23. Habari nyingine katika gazeti nasema De Bruyne awapa wasiwasi Man City. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi likipambana na habari kubwa nasema bangi ya banka yaibua mapya. Hii ni kashfa nzito kwa upande wa banka. Sasa anasema bangi ya banka yaibua mapya. Ni yapi hayo mapya ambayo yameweza kuibuka kutokana na bangi hiyo ya banka? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi katika gazeti la Mwananchi Jumamosi ya tarehe 11 Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 11 2018. Habari nyingine katika gazeti nasema wagombea Simba wakesha kusaka kura, kikosi cha tua Mkwakwani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga wao na Yusufu Manji tu. Ni Yanga wakiendelea kumlilia Yusufu Manji kuwa wanamtambua kuwa bado yeye ni mwenyekiti wao, japo yeye mwenyewe hajawahi kudhibitisha ama kutengua kauli yake ama kutengua barua yake ya kujiuzuru, na BMT wakiwaamrisha kuwa wafanye uchaguzi kuziba nafasi hiyo, lakini wao bado wanamlilia Manji. Kafu kupanga ratiba leo. Ni michuano ya Kafu, ni Kafu Champions League ambapo Simba itajua mpinzani wake ni nani.
Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba JKT kuwasha moto. Simba JKT Tanzania kuwasha moto katika uwanja wa Mkwakwani siku ya leo kuanzia mishale saa 10 kamili jioni. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Yanga kusajili watano wapya. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Matokeo sio kitu kwa Leicester. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal Liverpool ni shida. Ni pale Arsenal atakapokaribisha Liverpool katika uwanja wa Emirates. Ikumbuke tu kuwa Arsenal sasa ina consistency nzuri sana katika kila mechi inapodondoka uwanjani, basi inaibuka na ushindi. Liverpool na yenyewe bado iko kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Uingereza. Basi tujue nani sasa atakayeibuka na ushindi katika mchezo huo dhidi ya utakaopigwa katika uwanja wa Emirates, Arsenal na Liverpool. Gazeti hili na habari nyingine nasema Zahera atamani mechi za ugenini. Ni baada ya kuwa anasema sana kuwa atashinda mechi za nyumbani tu, kwa sababu mechi zote za ligi kuu Tanzania bara msimu huu ameanzia nyumbani, takriban mechi 11 amepangiwa kucheza nyumbani. Hivyo yeye mwenyewe ametamani kucheza michezo ya ugenini ili waonyeshe kuwa anaweza kushinda hata zile za ugenini. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema BMT mmesikia? He, Manji hang'oki Yanga, mabosi wanachama waweka mgomo mzito. Na habari nyingine katika gazeti nasema dau la Mwakinyo unavuta mjengo Masaki. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema mpeni Okwi tu tuzo yake, baada kuonyesha kuwa sasa amerejea katika ufungaji wake. Sasa gazeti nasema mpeni tu tuzo yake mapema huyu jamaa, maana yake huyu jamaa ni noma. Habari nyingine katika gazeti nasema dili la ajibu Simba latibuka. Kwa nini kulikuwa na dili la kuelekea Simba? Basi jua namna gani hilo dili ambalo limeweza kutibuliwa. Habari nyingine nasema English Premier League EPL, Arsenal versus Liverpool. Kuna rekodi zao tangu mwaka 1893 kwamba wameshinda ngapi, wametoa draw ngapi na nini. Kumbuka tu kuwa hiyo ni big match. Mechi ya mwisho ilikuwa Desemba 22, 2017 katika uwanja wa Emirates ambapo Arsenal na Liverpool zilitoka sare ya goli 3-3. Na hapa kuna ratiba tena ya mechi zingine za ligi kuu ya Uingereza kwa siku ya leo. Kiachana na mechi hiyo moja kubwa ya Arsenal na Liverpool. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema ndio hivyo, mwamuzi wa leo awavuruga Arsenal. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Chelsea yamchomolea Ramsey dirisha la Januari. Chelsea yamchomolea Ramsey dirisha la Januari. Na kuhusiana na mwamuzi wa leo kuvuruga Arsenal, habari nyingine nasema Arsenal wamekuwa watamu kinoma wakishinda mechi mfululizo na kucheza soka la maana tofauti na walivyokuwa na Babu Wenger. Na gazeti jingine, gazeti Champion lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera asema nashusha Mgaboni Mgana, asema ni kiungo na striker, asisitiza moto ndiyo umeanza. Huku draw ikipangwa leo, CAF yaifanyia surprise Simba mbele ya Waarabu. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club yateketeza mamilioni Tanga, Yanga yamng'ang'ania Manji. Na habari nyingine katika gazeti nasema uchaguzi Simba Sports Club, dalali ya waonya wanachama. Ni uchaguzi utakaofanyika hapo kesho tarehe 4 ya mwezi wa 11 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema leo Jumamosi Arsenal versus Liverpool, muda ni saa 2:30 usiku. Gazeti jingine, gazeti Tanzanite likipamba na habari kubwa inayosema Mtanzania Jonesia kuchezesha AFCON wanawake Ghana. Na habari nyingine katika gazeti nasema BMT yaagiza Yanga kufanya uchaguzi kuziba nafasi zile ambazo ziko wazi, hususan ile ya mwenyekiti na wajumbe wa kamati kuu. Arsenal uso kwa uso na Spurs robo finali. Ni robo finali ya nini? Basi ni gazeti lako hili la Tanzanite uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema TFF yampandisha kamati ya maadili wakili Kuuli. Ni Revocatus Kuuli akipandishwa kamati ya maadili. Na habari nyingine katika gazeti nasema wadau wa soka Washangazwa uamuzi wa bodi ya ligi. Uamuzi wa bodi ya ligi kuzipa mechi za kucheza zile mbili nafasi zile ambazo zimeshika nafasi ya 17 na 18 na kucheza na zile timu za ligi kuu daraja la kwanza zilizoshika nafasi ya pili ili kutafuta wale watakaobakia, watakaopanda ama watakaosalia ligi kuu Tanzania bara. Rais amtia nguvu Wema Sepetu. Habari kamili katika ukurasa wa 23 katika upande wa burudani. Na gazeti jingine, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema siri Manji kuitosa Yanga yabainika. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 11 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Bale Griezmann nani kuwa CR7 kwa Messi? Bale Griezmann nani kuwa CR7 kwa Messi? Hilo ni swali. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ramsey nenda Man United si Chelsea. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji awashtukia JKT Tanzania, agiza uwanja wa Mkwakwani umwagiwe maji. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na Zahera awaweka ndanda kiganjani. Zahera awaweka ndanda kiganjani, ambapo mchezo utakaopigwa hapo kesho Jumapili tarehe 4 mwezi wa 11 2018 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale ya saa 1 kamili. Arsenal versus Liverpool ni big match ambayo nayo imo ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 11 2018. Na gazeti jingine na upande wa mwisho gazeti hili la Bingwa napamba na habari kubwa inayosema patachimbika, ni vita ya pointi 3 Arsenal versus Liverpool. Na habari nyingine katika gazeti nasema Guardiola ajipa matumaini kwa majeruhi De Bruyne. Habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho ajishebedua kufutiwa mashtaka FA. Na habari nyingine nasema majeraha yamtibulia Sampa Baka, ukurasa habari kamili katika ukurasa wa 23. Majeraha yamtibulia Sampa Barcelona, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na tukimaliza magazeti ya michezo, tukiangalia magazeti haya ya burudani kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 11 2018, ni gazeti Sun likipambwa na habari kubwa inasema Baba Mo Dewji asema microchip italeta matatizo. Ahoji aliyetoa taarifa za mwanae kuwa na microchip. Picha zaidi za miminika. Mtaleta matatizo mengine sasa kwa hiyo mambo ya microchip. Kwanza nani akawapa taarifa? Kwanza nani aliyewapa taarifa? Niambieni ni nani aliyewaambia? Baba Mo alikuwa akiuliza maswali hayo baada ya kuhojiwa juu ya microchip kwa mtoto wake Mo Dewji. Habari nyingine katika gazeti nasema ajiua baada ya kutumiwa video ya ngono ya mkewe. Habari nyingine katika gazeti nasema Wema Sepetu aingizwa kwenye utapeli wa mamilioni Wema Sepetu aingizwa kwenye utapeli wa milioni 40. Mambo yazidi kuwa magumu kwake. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Sani. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Sani unapambwa na habari kubwa inayosema Hot News, Lo, Hamisa Mobetto amtambulisha mpenzi wake mpya. Wolper ajiweka kwa mpenzi wa Rais. Na habari nyingine nasema ajiua baada ya kutumia video ya ngono ya mkewe. Na habari nyingine nasema du, Aunty Ezekiel amrudia mumewe wa Dubai. Hilo ni gazeti la Sani Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 11 2018. Na gazeti Risasi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Uwoya afungukia Wema kutembea ndogo janja. Na habari nyingine katika gazeti nasema baada ya mume wao kufariki, mbunge mke mwenzie patachimbika. Ni kabla ya hata ya 40. Ni kabla hata ya 40 sakata lafika polisi. Habari kamili katika ukurasa wa 3 na 14. Na habari nyingine nasema Zitto Kabwe kizimbani kwa kesi ya uchochezi. Kesi ya video chafu. Kesi ya video yao chafu ambaruti bwana wake watupwa gerezani. Ni gazeti la Risasi Jumamosi. Na upande wa mwisho wa gazeti la Risasi unapambwa na habari kubwa inayosema hatari kubwa. Daktari amfanyia kitu mbaya mgonjwa. Mgonjwa asimulia hatua kwa hatua kilichompata.
Na habari nyingine katika gazeti nasema Mama Diamond asema Zari Dimples mbona fresh tu. Basi gazeti la Risasi leo Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 11 2018 ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kama bado hujafanya hivyo, na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification.